And gentlemen, welcome.
Hi guys, welcome to this week's episode of Pitchshakers. My name is Prophet Josh. Leo niko na guest wawili hapa kwa studio. Tutaanza on my right. Wajiintroduce.
Hi, I am Fuego.
Man City fan.
Lazima utaje.
Hello.
Leo lazima mujulikane vizuri. Mtu husema sema na with your orientation.
Eh, juu tumedraw, lazima uniintroduce hivyo.
Sema na orientation. Unaona hata rangi umevaa yetu.
Yeah.
Leo hamueleweki.
So hello, my name is Brian Kaloki, fan wa mighty mighty Manchester United.
Ah, glory, glory, man.
Unasikia ile delusion tunasemanga delulu is not the selulu ikikuja.
Hii tu tunampea.
Ati the mighty mighty.
Mighty Manchester.
Hiyo ni statement ya unafaa kuulisema kitambo, sasa hii apply.
Hiyo ni ya saa hii bana.
Hawezi yaka tena unaweka mighty mbili hapo na hata top 5.
Against Man 1990s.
Manze. Anyway, the reason nimejiita prophet hapa ni cause the last time I was here niliambia Masud hapa, unaona leo hata hayuko juu alikuwa anajua tu ni banta. Banta inamngoje. Nilimwambia tunachapa Sheffield, tuchape Brentford, alafu Man City na Liverpool watoke draw.
But you faced a weak opponent.
Nikawaambia nini? Ndovu itakuwa pale juu. Pale juu. Kwanza bwana director, tebu waonyeshe table huko nyuma, waonyeshe table huko nyuma.
Prophet.
Venye kuna songa. The elephant is back atop the tree. Na raundi hatuanguki. Hatuanguki.
Let's hope so.
Nilinotice hiyo weight ni mingi.
Eh,
Ukishaanguka kuinuka, afadhali tucheze hapo.
taanguka tu.
Anyway, leo mmefanya vizuri sana mkadraw. So let's speak about that game. Tuanze nayo.
Wachawi.
Tuanze nayo, wachawi wa gani?
Okay. As a Man City fan, we were against the world.
Ati against the world.
Against the world.
Mlikuwa mna si I thought nimeona ni Liverpool versus Man City. Sasa Liverpool imekuwa world aje?
Sasa kama bado Arsenal inatukazia.
Kama wewe first of all umevaa jazi ya rangi ya Arsenal.
No, this rangi. Kwani mnaonea rangi ya Liverpool basi.
Si Klopp walikuwa wanasema fist bumps ni zao.
Liverpool.
Sasa kama wao wanaweza on celebration, mbona si tusione rangi?
Liverpool. Okay, turudi kwa game. Back to the game.
Turudi kwa game.
To me, I think that Pep Guardiola's ali overthink as usual against Klopp.
Pia mimi nashuku juu ni hiyo lineup sijai.
That lineup, you can't play.
Hii season amecheza back 3 kweli?
No.
No.
Leo ndio ilikuwa first time.
Leave alone the back three. He has played actually three number 10s in the same game.
3 or 4.
Four, yes, exactly. Four number 10s.
Actually,
Juu Alvarez hucheza 10 kama aanzi 9.
Yes. Foden,
Foden ni 10, Bernardo ni 10.
De Bruyne.
De Bruyne mwenyewe. Hata De Bruyne alitoka akiteta kama wewe bana leo zi.
actually pande yangu chenye nimeona na Man City leo, ukiangalia first half kwanza, like mi wamenipea vibe ile yenye ya Manchester United. Ile ya ni wa defend alafu counter attack.
Man City wamewakupea vibe ya Manchester United.
Hakuna game
My friend.
like game yao wamecheza ni ile ile yenye Man U wanachezanga, ile wana defend alafu wanatoka counter attack. Hiyo ndio game wamecheza first half. Hawakuwa wanatulia na ball.
So basically leo unasema wamecheza na woga ama
Before we continue,
Yeah, hawakuwa kwa game. Hiyo game
I have a protest. Don't compare Man City with Man U anywhere.
protest gani? The only comparison should be jina ya Man U.
nika hii wiki nikaa wamekuwa wakifanya training pamoja. Juu ukiangalia ball
But
Shots fired.
midfield haikuwa kabisa.
your point, I get your point, but I took sit back as such. If you look at the possession, possession was 54-46.
First half, first half.
So it's not like sitting.
To who?
Possession to Liverpool. Yeah, it's not like more like sitting. Ukiangalia possession ya Man U, it is 26-70.
But angalia
But
You can't compare.
nini attack za
hiyo game mmekaliwa bana, leo mjacheza fiti.
What I can see that is that Man City approached that game with a lot of respect to Liverpool. They did not attack as frequent as they used to do.
What respect.
Actually, they have not entertained us in the game because in the first half we attacked actually I think twice. Second half, let's say we did not attack until Doku came in.
only once.
That's honest, did not attack until Doku came in.
By the second half like mlika almost the first 20 minutes hamkuguza ball.
Yeah. So the game Liverpool walicheza.
Kwanza I think Liverpool should have won that game by the 70th minute.
Yeah.
They had so many good chances, manze.
Yeah, the
Nunez, Diaz.
They were like mulikuwa you were pinned in your own half.
Diaz chances actually. But congratulations to our goalkeeper Ortega.
Eh?
Ah, he outshined
Wapi?
Diaz one on one.
Alijaribu, alijaribu.
Alinarrow the angle. Then Diaz akaona shimo imejaa.
Lakini hakuna Diaz bwana jo ajui kufinish msee hata angechip, eh? Like Suarez alichip hiyo kitu from outside the box top corner huko hivyo.
No, that's Suarez we are talking about. Man City has given Liverpool a lot of respect. They did not attack.
But still hiyo miss ya Diaz bana, eh.
We have not seen Haaland.
Ingekuwa sawa.
Haaland alikuwa amefichwa.
That's why I'm telling you, Man City, leave alone the coach.
There's a reason Van Dijk amepata man of the match bana.
Wait, wait. Leave alone.
Amewekwa kwa mfuko huyo kijana.
No, Van Dijk got the man of...
Van Dijk amewekwa kwa mfuko.
He deserved it.
No, he got the man of the match.
But this season
No reason. Let me give you the reason why Van Dijk got the man of the match. It's not by man marking Haaland, because Haaland was not being given any ball, any point.
Usitaje nywele mahali.
The reason is because he was giving those through balls to the wing. Several through balls. There's dangerous attacks to the
But still basic
But kuna ile one on one alikuwa na Haaland.
but defend wise, one on one with Haaland, alimotshine. As a defender kwenda one on one, hakuenda, alihold
So basically attacking and defending amekuwa top notch.
Yeah.
with most of the attacking. He has created chances from the back.
But this season is back to his absolute best.
Yeah.
Yeah, he's good.
Eh?
Actually,
Na the last 3 or 4 games amewabeba sana.
yeah, ako vizuri.
Kwanza through those injuries yeye ndio he's the leader, ameshow up kwa pitch, he's the warrior, anawasukuma mbele, anawafungia.
Like the leader.
But still, sijasamea Pep Guardiola. Maybe he was giving his friend a farewell, because how can you substitute both De Bruyne and Alvarez at the same time?
Alvarez.
That didn't make sense to me also, but in hindsight, considering alianzisha 10 ka wanne,
It didn't make sense to me. No, he could have chosen to substitute either De Bruyne, then Alvarez to come to the middle, as we are used to Alvarez playing with Foden at the middle, and they are creating chances that they score. We are used to that for a very long time, even when De Bruyne was not there.
so basically you expected more from this game.
Yeah, I expect more from this game, because if you can see, even the players themselves gave Liverpool that respect.
But
You can see Haaland pretending not to be a striker, coming back to the mid. To do what? My friend, we are used for you being there up front, waiting for those balls. Uko midfield, you lose the ball.
I think all this boils down to how the team is set out to play. Juu mkianza game, Pep already asha overthink. Obviously that will translate to how the boys play. Juu kaa yenyewe yeye asha overthink, unaona?
But
Amewa set up back 3, unaona? Watu wawili mid alafu attacking ya 4-1, unaona? Obviously nyinyi wenyewe mshaingia game mkishajua, mmeshapewa tactics mingi, so basically ina translate to how you perform.
yeah.
But what?
Basically, me as an Arsenal fan, I'm very happy with the results.
I know you are very happy.
I'm very happy.
Congratulations for being on top of the table.
That is what I wanted. Na sasa from today onwards itabidi hiyo jina Prophet ikwame hapo mbele ya G, mbele ya msiniite sir ama doctor ama mister Prophet.
Ah, no, no problem, no problem. But Prophet. But congratulations to Liverpool. They have recreated the derby. I think hiyo ndo inafaa kutranslate into Manchester derby.
But the
Hii Manchester ingine kidogo,
hapana, hapana.
Manchester derby aje na hata sio wako Liverpool.
Sijui to create that rivalry is greater than the derby, the Manchester
Manchester United ni timu kubwa.
Anyway,
No, actually the biggest rivalry is between Liverpool and Manchester United, not
derby.
not anymore bana.
Manchester City.
Which,
Not anymore. I think you're still living in the past.
my friend, uko karne
No, bana.
Anyway, acha
gani?
They see
We are in the 21st century.
nikuulize swali. Acha nikuulize swali bro, as a neutral fan. How did you see that game? Wewe uko satisfied?
That game actually venye mi hainihusu.
Eh? Draw. Nyi hata haiwahusu anyway. Peana tu points zako haraka haraka.
So I'm a fair judge, si ndio? So chenye nimeona
Okay, fair judge.
Unbiased.
hiyo game like Liverpool deserved more. Wali deserve a win from that match. Because ukiangalia venye hao vijana walijituma, hawa wenye walitolewa academy, na considering that Jota yuko, Salah anakuja kuingia hizi dakika za mwisho, hawana goalkeeper, hawana Konate, like most of their first 11 hawakuwa. Na venye wamejituma, like I feel that they deserve the win. Man City, leo sijaona game yao. Hiyo Man City hata ikapewa timu kaa Bournemouth sasa anaweza wapiga. Wakicheza hiyo game yenye walikuwa wanacheza.
Ah, wewe wacha. Wewe wacha. Mimi ni fan wa Arsenal lakini hapo umeanza kuleta uongo.
Man City walikuwa chini.
Ama hii ndio ile thought process mafans wa
Hiyo
Ah, ni uchungu.
Man U wanakuanga nayo.
Ni uchungu wa kupigwa.
hapana, like, but ukiangalia hiyo game,
Anyway,
Like coach, like the players, like the fans.
speaking of Man United, Man U jana mmeshinda.
ai, jana tulikuwa tuue watu.
Ah, no. That's
Tungeongezwa dakika 3 tungemaliza.
Kuwa gani? You see, this is the delulu I'm talking about. Wamefunga 2-0 both penalties na washaanza kutumia term ya ati kuua watu wa gani?
Jana tungeongezwa dakika 3 au tungemaliza.
Za kufanya nini kushinda penalty nyingine?
Au tungefunga. Actually hiyo game,
Unajua walikuwa washaanza kuongea mbaya. The place I was watching the game at, nilikuwa sikia wakishasema ati pena ya tatu inachapwa na Dalot. Pena ya nne inachapwa na Onana.
but hizo penalty zilikuwa clear zote. Si ati tuliiba. Ni wao wangekosa kucheza vibaya hiyo ilikuwa zingeingia.
Yeah, they were clear penalties. But I think Jamie Carragher was trending this week. Akisema Man U mko na space mob sana in between the midfield and the defense. Na mimi niliona hiyo space. Coach wenyu alitokea akasema hiyo ni upuzi. But sisi wewe tuna watch game na sisi hata si mapro, but tunaiona kwa TV tukiwa huku Mayolo, unaona? Tunaiona hiyo. Wewe una agree ama una disagree?
Hiyo na agree cause hata ukiangalia game ya jana, like coach aliweka 3 defensive midfielder, McTominay, Casemiro and Kobbie Mainoo.
But McTominay siku hizi yeye ndio anacheza default striker bana.
It's a number 9. It's a full striker.
Yeah, but huwa anarudi. Na ukiangalia like hiyo game, like hiyo gap walikuwa wanaacha katikati, we conceded 23 shots. Hiyo ni against Everton. Sasa hiyo team inapatana na Liverpool.
I just wonder we are discussing that game.
I remember wewe bana, heshima usilete machungu yako hapa ya kuchapa.
Everton totally dominated Manchester United.
Exactly, me I
No, actually the game was,
Dominating.
think if Everton had the finishing, hiyo game haingekuwa straightforward at all.
Yes.
If anything mliponea.
I wish Lukaku was there or Christian Benteke.
but game ilikuwa
Imagine Everton,
That could be the thing
balance.
they were
Juu
of the past.
so good.
hata Manchester wali lose chances.
They were so good on the day. Kwanza me, I was very frustrated.
Even you could not see Casemiro
Huyu jamaa
Casemiro alicheza.
doing what?
Casemiro alicheza vizuri.
alicheza wapi?
My friend. That's the gap we are saying in Manu.
Msee, nakumbuka dakika ya 11 hapo naona ball inachapwa hapo, Kobbie Mainoo ako pale asha bypassiwa.
If you can see Manu, the defense line, and they are so-called the number 6, the holding, there's a very big gap. There's no connection.
Very big space. Kiwanja soko nzima.
There's no connection between the defense and the holding.
Parking lot.
There's no connection. If you can see, the man who is saving Manu is Bruno, coming back to collect the ball na anaitupa mbele.
No.
This is why
Why? Because the holding role is not functioning. That engine is not functioning.
Actually shida iko hapo kwa kina Bruno cause ball ikikuja inaishia hapo
ati kwa kina Bruno, me
How?
like position number 8 alafu inapelekwa wides huku kwa wings.
I do not agree.
Sasa huku like
I do not agree.
No.
left back na right back hapo ndo kuna shida kidogo.
Let me ask you ngoja ngoja before.
No. Look at this scenario. Look at this scenario. Manu, you try to build the ball from the back.
Yeah.
That Onana is very good at that. He starts the ball at the back.
Very good.
But who is here to collect the ball? I push mbele. No one.
Mainoo is always there. Mainoo anakuanga like ana collect.
He's not collecting the ball. He's not collecting the ball.
Then
I think
Unajua issue
after hapo ndo
the problem is they are colliding with Casemiro.
nyi mna argue kupeleka ball mbele. Mimi issue yangu ni defensively, Man U wakiwa set up, even basically wakienda mbele na wakirudi, venye wako set up, wako na hiyo gap mingi sana. Like hawana shape, hawana structure.
They don't have any structure.
Hamna structure at all, cause ukiwatch timu zingine zikicheza, wakienda mbele they go as a block. Kuna venye hata unaona formation.
This is very simple.
Ukiwatch game ya City, ukiwatch game ya Liverpool, the big teams, the established teams, hata Brighton bro, wakiattack, wakidefend, unaona structure, unaona structure, unaona nyi hamna structure.
No. Leave alone Brighton, Luton.
Unaona kwanza Luton si mliponea.
Luton walipotea.
Look at this. Let me tell you the confusion where it starts.
Wewe nikuulize, wewe unaona, are you happy with Ten Hag?
You have started Kobbie Mainoo.
Are you happy with Ten Hag?
At all, I'm not happy at all.
You have started Kobbie Mainoo and you have started this guy from Brazil, Casemiro.
Casemiro.
Who is Odi? Who is Odi?
Hata wewe hujui.
Mostly Mainoo.
Unaona hata hujui. How?
How?
How na anaenda mpaka wing.
Like ako always hapo nini mbele ya defense.
Mainoo is collecting the ball from Lindelof.
Ako always there mbele ya defense.
And Casemiro is playing which role in that game?
I think hawana hawaja
That's the problem. That's the problem there.
establish ni rapport yao vizuri, but either way coach anafaa kuamua mmoja asit, mmoja apewe freedom.
That's the problem there. Angalia pia if you do the sub of Amrabat akiingia, he's confused. Ajui acheze wapi.
Mi naona Man U mko na mashida tu. Wewe ushasema wewe uko Ten Hag out, si ndio? End of the season aende, mmalize top 4 ama msimalize.
Huyu anafaa kuenda juu.
Is the problem the coach?
Yeah, coach ndio shida.
But mmekuwa mkifucha coach every other year, every other year.
Cause but this time huu coach like Naweza sema ako na favorism kidogo.
Mtashindianga hivi.
Unaona mtu kaa Rashford, like anaweza enda game kadhaa haja perform, but always anachezeshwa like almost 90 minutes.
Sa nikuulize.
Na bench ako na Diallo.
I have some rumors. They are not confirmed. But rumors are close to the truth. I think the coach is under instructions.
To do what? To play Rashford.
There are decisions he can't exceed.
Si ndio nasema sasa the new ownership sasa I think anajaribu, he's still playing politics. Na nilisema hii point some time back.
Exactly.
Like ako so focused on kunini ku appease the new ownership ndio apewe job next season instead of doing the job he needs to do on the field and let the results speak for him.
Yes. Exactly.
We mwenyewe ni fan wa Man U, sawa? Ushasema Ten Hag out. Sawa? So unaona?
Like he's poor in making decisions. Angalia hata kutoka kwa goalkeeper. Onana ana making some silly silly mistakes, but hautaimpata bench, always anaanza. Hata unaona time
But sasa nikuulize,
Okay, ni sawa naanza.
kuna goalkeeper mwingine alibaiwa.
sasa goalkeeper number 2 wenyu hata si hatumjui.
Niko na swali. Who is goalkeeper number 2? Wewe ni fan Man U. Who is goalkeeper number 2?
Anaitwa
See yourself.
Cheki unafikiria, unaona?
namjua, namjua.
That is enough said. That is enough said.
That's enough said.
Eh? Enough said. Anyway, mi kitu nilikuwa jana, Everton wangekuwa tuna finishing. Haungekuwa hapo umekaa hapo na hii smile yote kwa uso. Facts.
But good play to Garnacho is improving his game.
Yeah, Garnacho is improving.
Juu kujitumaga ndo ilileta hizo penalties.
Yeah, and he's got pace.
That boy has a great future.
Na pia alipata chances kadhaa.
And he's still a teenager.
He's a teenager.
Experience counts.
I just wish that he can go to another different club.
Anyway, moving on swiftly. Aston Villa. Unai Emery.
Did what?
He is bottling top 4. Mnajua tumekuwa tukiwaambia sisi kama Arsenal fans, tuko na PTSD ya huyu jamaa.
You see,
Huyu jamaa cheki. 3-4 months ago mlikuwa mnasema, oh, Aston Villa they'll be battling for the league. Sahi they are bottling top 4 before our very own eyes.
Top four. No, sometimes
Like leo cheki, huyu jamaa amekuwa na consistent tactic, lakini leo ame overthink ka Pep, ameanzisha back 5. Oh, ime backfire. Kidogo kidogo game 90 minutes 4-0 na mko home.
that's Tottenham, my friend. We don't
Na hii ndio the business end of the season, msee. This is the business end of the season. Trust you me, unaona si wetu umesema kutoka hapa Man U mmeconcede jana, mliconcede 20 how many shots?
23.
23 shots.
Unajua si tukikam kurealize Emery was not the one for us. Tuliconcede 37 shots. Guess ilikuwa against two Wolves.
Ah,
Wolves na hiyo season walikuwa relegation. 37 shots. 37. Hiyo game mchapwe msichapwe, but team inawadharau hivyo like 37 shots. Hey.
But there's this thing with EPL. Experience matters a lot in EPL.
Mi kitu nawaambia tu, like you will see the light.
There's no way you expected Aston Villa to be top 3 by the end of the season.
You will see the light with Unai Emery.
You never expected that.
You will see the light. Mi sikuwa na expect top 3, lakini top 4 wako na chance.
Exactly.
Top 4 wako na chance because they have been playing good, they've been playing really well.
Top 4 wana chance because
Despite walipata red card, but still. Tote sasa unajua amewachwa na how many points? Points I think moja na wako na game in hand. Tote wako na game in hand.
yeah, they have a game in hand.
So wakipitwa ni hivyo.
So in short, tusahau mambo ya Man U kucheza Champions League.
Man U mko namba 6.
Tuko na hopes.
Tutaona.
Which hopes? Toto wana game in hand na wako mbeleni.
Ya kumaliza namba
Hii season inaweza kuwa game 5.
Top 4.
5.
Yeah. Though hiyo number 5 haiko guaranteed.
Top 4 mwingi. Number pia is not guaranteed.
Haiko guaranteed. We basically nyi mnajua mnafaa kufanya nini?
Aston Villa is still there.
Nyi concentrate tu mmalize ligi.
Na tushinde FA.
Alafu mjipange ati mshinde nini? Ati FA? Wewe wacha. Wewe wacha. First of all, acha tusiongelee FA, we'll come there.
Okay.
Ama hata tuongelee hiyo FA. First of all, hakuna venye mnachapa Liverpool.
Liverpool tunawanyorosha.
Hakuna, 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 hakuna.
Roho safi. Juu
Last time you met in FA, mlibeba saba.
Nikuulize.
ilikuwa ligi.
Ilikuwa ligi saba, the last meeting.
Last meeting tulitoka draw ya 0-0.
Either way,
Na hiyo time tulipata red card ya Dalot. Hata kama ilikuwa dakika ya 90.
if Liverpool can win a cup with under 18s, there's no way Man United hii yenye unasema yani a structure for one, hii yenye unasema uamini coach number 2 itachapa Liverpool yenye iko top of the league. No, haiko top of the league, sorry. But imekuwa ina compete for the league against Arsenal and Man City. Unasikia hizo jina zinatajwa hapo kando, alafu unataka kuingiza Man U hapo. Msee, mimi sioni mkimake it.
Man U can surprise you anytime.
Na ni one leg ama ni FA
Surprise us.
Yeah.
inakuanga two legs ama ni one leg?
With what?
2.
FN two legs. It's quarter final.
Two legged. Msee hapo maybe mkaze draw, of which hamjui kukaza.
Against Liverpool.
Højlund will be there. Maguire.
Oh, Højlund.
Okay, tuseme hiyo game mtafunga moja but 3-1 full time.
Not 3-1. 'Cause
But he'll be coming from an injury. Expect nothing from that guy.
Nani?
Odegaard.
Ako injury ama ni
ako
Ako injury.
suspension?
injury
Oh.
Ako injury, yes.
but bado atakuwa
Don't expect him to be on top form.
But finisher ni finisher msee.
but unaona hapo kwa striking ya Man U,
No.
Finisher ni
We have been Haaland.
like kwa
finisher.
He came from injury.
hizo magame zenye hajakuwa, kwa hizo magame hajakuwa, like hiyo point man wa Man U, like hakujaonekana striker vile mtu anajua kujiposition ka striker.
Alikaa game tatu kabla afunge. No, Garnacho amejiprove jana.
A winger anatoka wing.
Amejiprove jana.
Like nasi anatoka wing. Ako like mtu anatoka hapo katikati.
But Shona, me I think Man U are a far much better team when Hojlund is playing.
But then amnanga sub.
Yeah.
But then amnanga sub ya striker.
'Cause yeah, the other
Because yesterday you
Si
one is
played
ni Martial.
Forson.
McTominay.
Forson.
Ni Martial. Eh? The next Thierry Henry Martial.
Martial.
To another point.
Another one is Forson, the huyo kijana ni mdogo.
Leave alone these stories of Man U.
Hii story inakasirisha.
I'm just nimejam.
Sio worth it.
No, it's not worth our time.
Yaani mi sioni FM kitoboa roho tu safi. Roho safi.
Okay, even ni haiko mbali.
Kwanza since we are here, let's do the predictions.
FA finals. FA finals.
Let's do the predictions.
Okay.
Liverpool, Man United.
Liverpool will proceed.
Man U 2-1.
Liverpool to me. Aya, the other Wolves Coventry. Hiyo ni obvious.
Wolves.
Though ni quarter final, bro.
Wolves, obvious.
Ni quarter final. Lutu tu team tudogo.
Wolves.
Wewe unaonaje?
Coventry even in the
Si
Anyway,
championship is not.
Wolves.
we don't know much about Coventry, so hatuwezi comment, but still ni quarter final.
Coventry is not in the top of the championship. Ko chini bana.
But wako championship, si League One.
Yeah.
Anyway, aya, City Newcastle, that's a tough one.
City. City.
Me, yeah,
Unajua unaongea hapa na
Let
I'll
confidence.
me tell you why.
give Newcastle a chance.
Let me tell you why.
Unajua Newcastle hiyo walemea.
No, let me tell you why. That's the cup we can take easily.
So ligi na champe imeenda.
So we must win any of this cup. League na Champe, sijasema imeenda. It is a difficult one.
Si rahisi.
Juu hata ukiangalia Champe tutafika hapo. Acha niachane nayo. But FA hiyo mnatupea.
Chelsea Leicester. Mi ya City
That's a tough one.
Vardy.
Newcastle niko on the fence. Chelsea Leicester.
Vardy, Leicester.
Hiyo ni ngumu.
You know Man U fans wanachukianga Chelsea sana, wanakuanga
Leicester.
Of course, every day, every
na beef.
No,
time Chelsea wakilose mimi niko sawa. Hata kama wanacheza na nani wakilose niko sawa.
si,
But hiyo na Leicester ni ngumu. Hiyo maybe draw alafu Leicester
So anyone to win.
anyone to win, but I think
washinde mapena.
But Leicester have been wamekuwa complacent last three games, wamechapwa championship.
Leicester will proceed. That's not a problem.
Ama ni venye wako top, wanaona wako
No, the last
That's not a problem.
mbele sana.
That's not a problem. This cup means more to them.
But you know Jamie Vardy ako na experience ya kufunga Chelsea.
Exactly.
Eh?
So to me, Chelsea
Na unajua Jackson, okay, hakuna mtu ako Chelsea anakumbuka Leicester ni wabaya.
hakuna.
So basically mi Leicester kichwa.
Jamie Vardy hapa.
Leicester will proceed.
Nimetoka Leicester kichwa. Anyway, hiyo tushamaliza. Mnachapwa na Liverpool.
Ah,
So semifinal itakuwa.
Man U.
Anyway, ati Man U. Msee, wachana na delulu mingi. Wachana na delulu mingi.
Mighty, mighty.
Anyway, West Ham resurgence continuing. Paqueta leo amewabeba kuwabeba.
Yeah. They came from Burnley.
Walikuwa wamechapwa na Burnley. Paqueta akawashika by the scruff of the neck.
But kumbuka wametoka kupigwa Europa.
West Ham.
They lost.
Yeah, they lost.
Yeah, 1-0.
By the way, there was Europa League games.
They lost. But they lost so many chances.
They were away.
They lost so many chances.
But unajua pia I think team yenye, okay, from a team who has played, niko na experience ya kucheza Thursday Sunday Thursday Sunday, si rahisi.
Not the West Ham I know.
Si rahisi. Kwanza Europa League unaendanga team sijui ziko huko mawot those huko macountry zingine hujaisikia, like you know when you're in Europe ukicheza UCL ni like ndege ya 2 hours, ndege ya 3 hours, 4 hours.
So tuseme leo ni uchovu.
Hii mnaenda 6 hours msee, mnarudi. Unaona? It takes a toll, it takes a toll.
So West Ham have suffered from,
I think it takes a toll.
For me West Ham naweza ona shida yao ni hapo tu finishing yao sahi. 'Cause from the time yenye waliachilia Benrahma akaenda, alafu sahi
But Benrahma was not really that good.
yeah, it was not really that good.
but most of time alikuwa
I think Antonio is better than Benrahma by far.
But where is it?
but alikuwa like alikuwa na contribute
Antonio alikuwa injury ndio amerudi.
Alikuwa injury, ndio amerudi. Alafu Danny Ings
ku create.
That means so many injuries.
so many injuries, man. Inakuanga sad.
Juu ukiangalia hata midfield yao like ni good, they have a good midfield, man.
Yeah, very good one.
Ward Prowse, kuna
Alvarez.
Ward-Prowse, Soucek, Paqueta, Kudus, man, Kudus, yeah.
Paqueta yako hapo, kuna Kudus, like midfield yao iko sawa.
Akina Bowen, lakini hapo finishing.
Nikuulize tu swali simple juu umetaja huyu msee. Sasa unajua hii swali nimetaka kuuliza msee wa Man U sana.
Kudus.
Mlienda Ajax mkaona Kudus na Antony, sawa? Mkachukua 90 mita 90, mkaona tu tunataka u Brazilian. Mkaacha Kudus hapo akiuzwa 40.
Ndio nilikuwa nasema aliuzwa 30.
But
Ndio nilikuwa nasema Ten Hag, like Ten Hag kichwa yake ikwangi mzuri saa ingine.
Mlikuwa sawa. Mlikuwa sober.
Like making decisions.
no, msiseme hivyo.
Hiyo ilikuwa decision ya Ten Hag.
Don't you think that Antony in another team can do some wonders?
Haikuwa decision ya Man U. Yeah, huyo ukimpeleka team kama Newcastle anaweza fanya fit.
He can play. Honestly, Antony is good.
Newcastle.
Antony is good.
Mpeleke Newcastle, hata Arsenal,
Newcastle haezi bench Almiron.
Only that,
hata wewe mpeleke.
Haezi bench Almiron bwana.
no, hata ukiangalia, angalia, nataka uangalie if huyu jamaa akiingia game ya Man U, he looks isolated from the team. He looks isolated. There's no ile connection ya play.
Sasa juu
Sijui kama una get. Hakuna ile connection ya play.
I think issue ya Antony, me when I watch him play, I don't think he's that developed as a winger. Like kazi yake tu ni running behind. Like akuangi involved kwa game, haizi pia na assist, haizi sumbua, like ukimcompare na Salah ama Saka ama
That's what, no. Crosses zake ni dangerous. Crosses zake very dangerous crosses.
Okay.
I have by the way,
Hata jana wakati aliingia
Ukiangalia
I have a controversial opinion.
alileta cross deadly sana.
Niko na controversial opinion. Haaland ni striker mzuri sana. Sawa, he's good in the air. Mbona msibench Rashford, mwanzishe Antony left? Because he's a left footed.
Exactly.
Na mumwambie tu kazi yake. Leta cross.
But
Leta cross. Leta macross tu.
you will shine.
Zikutane na kichwa huyu kijana hapo. Uniambie kama hamtafunga mabao kwa kibao.
utafunga, but ukiangalia game ya Antony, okay, ukiangalia game ya Man U na ya Antony, kwanza ukiangalia game ya Man U ni ile yenye wanapiga counter wakiendanga kufunga, lakini Antony akipata bola anataka kwanza kuhold kwanza, anataka achenge mtu alafu apeane.
No, the problem is
But that is something that can be coached in his game. Like hii kitu ni una fine tune na the coach. If you are having a coach mwenye kuimprove na umekuwa na yeye Ajax na umekuwa na yeye basically,
Akiwa Ajax alikuwa sawa, juu Ajax walikuwa wanajua kubuild game.
kama alikuwa sawa, mbona hatuoni hiyo usawa saa hii?
Sasa
the problem is
Kwani
ni game
one.
aliacha Ajax,
sasa Man U,
No.
akipaka kuiweka kwa mfuko.
game ya Ajax na ya Man U ni different.
No. Ndio nakwambia structure of the Man U.
Different how? Coach ni the same.
No, listen.
Yeah, coach ni the same, but
Structure of the Man U ina isolate Antony. Antony ule mtu wa amepata ball. He needs that urgent midfielder hapa. Amguzie aende ndo yeye akiwe behind arani behind alete. But ukiangalia Antony akipata ball, the only option he has ni ule mtu ako fullback. Ananga mida hapa. Fullback. Ama sasa aanze kurotate. They don't give that support that yeye alikuwa amezoea nipe uende. Una get? If you can try to play that thing,
But me I still think me Rashford ekeni bench.
you see, for example, let me give you an example.
Patia Antony hiyo wing. Juu Garnacho sahi hawezi dropiwa.
Acha nikupe example. Saka akipata ball, who's the first option?
Odegaard always.
Odegaard is there.
Exactly.
Ama Havertz.
Exactly.
But
But Antony akipata ball, no Bruno, no nothing.
unajua sinis Bruno kwanza uenda ya Bruno hufuata ball everywhere.
Yeah, yashakimbia huko.
Huyu jamaa mi huona ni kaa huchoka sana. He tries to be everywhere
Bruno hukuwa amejituma. Like
Yeah.
every time all at once.
Mpaka unapata role yake ya ameisahau because anataka kubeba team.
Everything everything all at once. Alafu pia anakuanga na ma feelings bana.
Mimi ningekuwa Ten Hag.
We nikuulize, unawatchingi Bruno unakasirika?
sometimes.
Si huyu jamaa huwa na ma feelings, niko like, nigga, so relax tu man, uko na ndevu. Msee kidogo kidogo hapo anze kulia, ni kurusha mkono nini. Mie ako na petulance.
Na anajipenda sana juu hata ndio maana hapatangi injury huyo jamaa.
No,
Ukimguza kidogo hivi ashaanguka.
Asharuka. Diving master.
ni Mportuguese huko kwa kina Cancelo, kwa kina Ronaldo. So
But akicheza is good.
Portuguese bana wako na wanakuanga wagumu.
Cause sahi, like sahi EPL ndio ame create most chances from akuje Man U. Like hata ako amepass from hiyo time alikujanga until now.
EPL yote ama kwa Man U peke yake?
From it's 2020.
In the entire league or in the department of Man U only?
No, EPL. Ako hata mbele ya De Bruyne sahi ame create more chances from the time alikuja. So like
And where are those goals scored?
now hapo kwa striking sasa zinapotelea hapo.
Anyway, leo tumeongelea Man U sana but tutaallow juu tuko na wewe studio. Anyway, moving on swiftly. Jana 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 watu wa FPL kila mtu aliweka Solanke triple captain,
Solanke,
Hey.
Solanke triple captain.
Solanke.
Ha.
But mi nilionekana alislide.
Yeah, hiyo akipiga hiyo penalty slide.
Ya kwanza ama ya pili? Pena ya kwanza ama ya pili?
Hii pena alipeperusha huku alislide.
But either way alihata pena mbili. Mtu angaliangi alislide ama kuslide.
Either way, that's Solanke. We expected more from him.
Either way penalty miss ni penalty miss.
But wako na double game week.
Yeah, wako na Luton.
So atajiprove.
But hiyo game pia hawako lose.
Ati wako na nani?
Luton.
Ah.
Hawako lose. Luton is a tough game. Kama Sheffield iliwalemea.
That's a very tough game.
Sheffield iliwalemea, so Luton pia kierere.
It was very tough. Hiyo game itakuwa tough sana.
Kierere.
Wanaweza watapigwa.
Anyway, now it's time to talk about the mighty, mighty Arsenal, the mighty Ndovu.
Hizi maiti mnazimisuse. Hizi maiti mnazimisuse. Kwani hamkusoma dictionary?
Anyway, last year, last week we were here, nikawaambia tunachapa Sheffield on Monday.
Yeah, that was a very easy game.
Masuda akakataa hapa, oh.
Very weak opponent, 6-0.
Hakuna weak opponent. Si nyinyi mliwachapa ngapi?
The golden boy didn't score. The golden boy didn't score.
Which one? Saka. He doesn't score against small team.
Really? You are here speaking of consistency.
Tunamwachianga big six bana.
You are here speaking of consistency. Ange collect mabao hapo, ange collect mabao hapo kadhaa.
Unasema consistency. Listen, listen, listen.
He had chances.
Cheki, Saka si mtu wa kustart pad kama ati oh watu wakina Bruno hapa nini. Hakuna start padding, ni kufanya vitu official. Huyu jamaa kwanza, Odegaard has the most chances created in Europe's top 5 leagues this season. Tuanzie hapo before hata tukuje kwa Starboy. Starboy mwenyewe so far ashapita goal involvement za last season. Ako 31. Now we still have 11 games to go. 31. Umse ukiangalia hiyo chart, Harry Kane, Haaland na who's this guy? Mbappe. Wao ndio wana lead. Unaona, number 1, 2, 3. Alafu I'm forgetting the fourth guy, but Saka ako number 5. Goal involvements. Top 5 leagues. Alafu mnaniambia shine.
Ni mzuri, but that game we expected him to do an hat-trick.
Eh? Hatufungi bao ndogo bana. Anyway, mi hata sitaki tuongele.
Nani? Yaani hiyo game
Hata jana
Wacha hata
Chelsea ndo anashine.
hakufunga bado.
mi achana na kuongelea story ya Golden Boy. Mi nataka tuongelee Kai Havertz.
Havertz.
Oh, walimuita flop, oh waste of money, oh. Saisi ako na bao mingi kuliko nani? Nitaje. Ako na bao mingi kuliko nani?
Wacha bana.
Jackson amepitwa.
Wacha.
Tuanzie hapo.
Wacha. Mimi hapo siko. Mimi siko.
65 million flop.
Mimi si enemy wa Chelsea.
Ashapita Jackson. Ah, kwanza amefunga the last 4 games. Anyway, consensus sahi ni moja.
We are not doing that comparison because Havertz is a false nine.
Consensus sahi ni moja. Consensus sahi ni moja. Player akichezea Chelsea, msiwe sahi sema yeye ni pro ama si pro.
Don't judge.
Hadi ahamie timu ingine ndio tujue quality yake.
But Havertz ni yule Havertz. Let's say mmebuild na kumpea more games because ukiangalia the first games kwa Arsenal alikuwa na hata chances very open.
Still, listen, me Havertz, cheki. He was not confident. Yeah, he was not confident.
So I think gameplay imembuild.
Basically, ukitoka team ka Chelsea mmekaliwa chapo huko, ina take time kubuild mentality yako.
But pia ina depend. No, still depends who are behind you. Who are you playing with behind you? Yeah. He has Odegaard there doing the things.
But me I always believed in Kai Havertz cause mimi signing zote za Arteta from history tumekuwa tukiona tu, oh, alisign Ramsdale watu wakaongea shit, akasign
But sasa
But Havertz,
mwingine watu wakaongea shit.
again,
So Sale alisign Havertz, mimi nilijua ndio atatufrustrate, but Arteta aliona kenye aliona.
but I still have a question. Do you guys want to prove us that Havertz is better than Jesus and Nketiah?
Nketiah hajaona game. Tuanzie hapo. Kuna reason hajaona game.
What reason? We know Arteta is not good in rotation.
Si Havertz is playing. He's very Arteta sawa.
No, look at the games Nketiah used to play.
Ni sawa. Havertz venye amecheza, he's undroppable.
Alikuwa anafunga, he had an impact to the game.
He is undroppable. Havertz does more for the team than Nketiah. Cause Havertz ana drop in, ana drop in ni false nine.
Why? The reason is
Huyu jamaa ni mbigi, he can win headers.
your coach is playing favorite.
Alafu unajua unaona ni kaa ni kamtu kakonda. Hawezi ongelea favorite team na msee ako na stats to back it.
The favoritism. Because no. Nketiah was playing very good. Then all of a sudden you can compare game. Where do you think he will collect the stats? From the training?
Bro, hawezi, unajua hii ni okay.
Ah, tuangalie stats za Nketiah akicheza.
Listen, we strived so hard kukuwa na two good players for every position.
But you don't give chances.
Cause tunataka kufika hiyo level ya akina Man City na akina Liverpool na akina.
You don't give chances. You don't give chances to those people. So that's my problem.
Listen, nikuulize.
You cannot tell me that Nketiah is.
I have a simple question to answer you.
Uh-huh.
Nyinyi Man City when is performing, unaonanga Pep akishift vitu ama maplayer? Si ana sticking na hiyo 11?
No. That guy shifts everything.
Hakuna.
Kwanza hata defense.
Pep will shift.
Hakuna.
Like ukiangalia from
Pep shifts everything.
Ana shifting cup games lakini personnel.
defense.
Hata karibu ajishift.
Aki overthink, ana overthink hadi ana shift akili.
Saa hii nikuulize. We have been winning, sawa? Kuna game ushai predict our defense line?
Okay, defense kushift.
You have never.
Sawa, hiyo ndakupea.
Midfield, have you ever predicted?
Midfield hata
Midfield tuna
Have you ever predicted?
uko sure kama De Bruyne
predict.
Who?
ataanza.
De Bruyne, Rodri, hiyo ni obvious na sahi Foden.
De
Hizo tuko
De Bruyne amekuwa akitoka
Bruyne
obvious.
bench.
Akiwa fit.
Sinijua ametoka injury juzi.
Leo amepigwa sub. Juzi alipigwa sub.
Sijua hayuko fit bado.
He's not a star in Man City. He's a good player.
The only people wenye uko guaranteed wanacheza
You see?
Umesikia hiyo jamaa
sana ni
He's not a star in Man City.
anasema?
He's a good player.
De Bruyne is a star.
Anasema De Bruyne is not a star.
De Bruyne, De
Man City is full of good players.
Nonsense.
Bruyne ako ligi yake peke yake.
Anyway, point tulikuwa tunaongelea hapa ni Havertz.
Unajua star ni nani Man City?
Tulikuwa tunaongelea Havertz.
Ngoja nikuambie. Unajua star ni nani Man City?
Eh, wapi?
Rodri. Any game we have played without Rodri tumefungwa. Prove me wrong.
Ni sawa.
Huyo ndo star. We have played without De Bruyne, we have scored.
Aya. First name on the team sheet, Man City, Rodri. Second name, De Bruyne.
De Bruyne, sikatai. Third name Alvarez.
If
Nitoe hapo.
Ah, Foden.
anything, first name kwa wanafaa kuwa tied.
Alvarez. No.
Wanafaa kuwa tied Rodri na De Bruyne.
Huwezi, you can't. Ngumu sana.
Ni sawa, ni sawa. Anyway, point tulikuwa tunaongelea hapa Arsenal bwana.
Wewe Rodri apigangi sub, not unless ameumia. Ya tuko kwa Arsenal, ningekwambiaje?
Usilete.
Pep Guardiola rotates the team. The whole team.
But wewe nikuulize, msee ana shine first of all, msee ana shine, msee ana score, msee ana assist kila game, ako na 4 goals his last 4 games.
He rotates the team. But if you look
Unataka benchiwe ndio?
hizo stats bado.
Hii ni like listen, hii ni like player akiperform alafu mwambie, "Ah, we kaa bench, umeperform sana."
Hiyo form. No, the question is no, the question is hizo stats amezicollect lini?
What is the reward for performance kama uanze the next game? Si akicheza?
Hizi juzi. Because he has been given no, amepewa a lot of time kujiprove.
Si juzi juzi.
Amepewa a lot of time kujiprove.
But he was still performing. Alikuwa anatushindia malast.
The last four games ndo amejiprove.
Huyu jamaa ametuwinia games 90th minutes last year before hata ishe, before ile time yenye watu walikuwa na alikuwa anaingizwa sub. Mimi kama fan wa Arsenal nauliza, sasa huyu jamaa anawekwa kufanya nini? Na akatushindia game 90 plus 6.
Sisi kama Man City, okay, sisi kama Man City tukiachilia Gabriel Jesus, he had 95 goals for Man City.
Ni sawa.
95 goals.
Point yako ni
Then that gets a bench material in Arsenal.
mi kitu najua,
You cannot tell me that Havertz is better than Jesus.
kitu najua kitu najua kitu najua by next year Jesus will be phased out of the Arsenal team.
No way. Yeah, ataenda.
Hii ni kitu najua.
Na atashare.
Arteta is ruthless. Hata Zinchenko. Ah.
And na mbona wa release na wape game time?
Nini? Ati nini?
Awape game time wajiprove.
Waingie hapo wajiuze sijana Zinchenko aliguza.
Wewe mnasahau Jesus wakati alikuja alikuwa anapiga mabao left, right and center.
Ni sawa, but sasa tuko na options.
Mnasahau. After
Kitambo Jesus akipotea.
Option.
Last season Jesus akitoka nje tulikuwa tuna struggle.
No, alitoka Nketiah akajiprove.
Ni sawa, but sasa, but point yangu ni we have high quality options compared to last season.
Nketiah played very well. Saa hii Kai Havertz akiumia mtaanza.
Kwa sahii tuko na, listen, sahi Havertz akiumia tuko na Jesus bado.
No, hamtacheza Jesus.
Tuko na Trossard.
Hamtacheza Jesus. You'll play Trossard.
Tuko na Trossard. Ni sawa.
You'll play Trossard.
Whoever performs will play. Unaona?
No, not whoever performs. Not whoever performs. Favorism.
Whoever performs, hakuna favoritism gani?
Favorism. Favorism. Trossard. Ah, skiza, skiza.
Nikuulize, as a coach, unaekanga the best team to win you the game.
No, the question is, Trossard amegain confidence because Martinelli has been rotated.
Yeah.
Tuko pamoja. But Jesus is not given playtime. Nketiah is not given playtime.
But Jesus unajua pia alikuwa injury Jesus.
Atajiprove saa ngapi? Ah, alikuwa injury, alipona kitambo sana Jesus.
But
Si ati hatujasema.
Anyway, mi makosa hao watu walifanya, waliitikia kuchujwa FA. Ni keti ya wangefunga FA maybe saa yake kwa nangoja game quarter final. Anyway, this is the level you have to be at to compete at the big teams.
But let me tell you something.
Have kwanza mimi hata venye tunaendelea, kama uperform, kama you are not a good rotational player.
What's going on with Tomiyasu?
Tomiyasu is injured. But amerudi. Msee sahi tuko hakuna huyo hatuwezi uza.
Huyo si ndo mtu mnafaa kuuza wa kwanza. Hizi injuries zimekuwa mingi.
Nigga, that guy is 6 foot two. Arteta does not ana mtu, what's the word I'm looking for?
which one?
Mse anaweza cheza left back, center back na right wing. Uze, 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 why?
Bado mko na Zinchenko, ako left back, ako mid, ako wing.
Who? Zinchenko can only play left back.
He plays midfield.
Kwanza Zinchenko is a liability.
Zinchenko is a captain of Ukraine.
He has a mistake. Ni sawa Ukraine.
He plays midfield, my friend.
Where is Ukraine now?
Like no one's business.
Anyway,
My point is, Arteta is wasting talents.
Yeah, ukiangalia hata Thomas Partey.
mko na kiki.
That's my point. Arteta is wasting talents.
Wasting gani? Hakuna wasting. Hakuna wasting.
Let me tell you this.
Hadi bwana director hapa anakuchangia.
Let me tell you one thing. You will remember my words. When that guy will lose Jesus and Zinchenko, atawalilia siku moja.
Hakuna kualilia. Unajua point ni nini? If you have a good player, sawa, na upate team improve, upate the team no longer needs him.
Juu.
The team no longer relies on him. Inafika point huu jamaa mnamuuza. 'Cause at the end of the day Whether unasema una waste talent ama I'm waste, this is still a business. Huyu jamaa akiuzwa atoke 50, hiyo ni pesa msee. Hiyo ni pesa tumeingiza kwa mfuko tunaweza reuse. Unaona? Cause ukiangalia kutoka Arteta akam, hakuna mtu tumeuza tukapata pesa. Pepe alienda, tulimlipa aende. Tuanzie hapo. Like unaona watu kaa Nelson, watu kaa maybe Nketiah, watu kwanza Zinchenko sahii tunaweza muuza atoke 45. Unaona? This is good money.
Sasa ningekuwa Pep ningembuy tena.
Imefika point ya kuuza players wenye hatuhitaji, unaona?
Mimi ningemnunua tena.
Na hatusemi ni wabaya, tunasema tu the team ime evolve beyond them.
Uzeni mpaka party.
Partey kwanza tunafaa kumuuza kwanza is going on.
The team has not evolved. My friend, you just have a fixed 11. You don't have strong sub.
The team has evolved because acha nikupe example.
Your bench has no depth. Juu nikupe example.
Last year Thomas Partey aliumia tuka struggle.
Ngoja nikuulize swali.
Unajua uko na propaganda hapa.
Leave alone propaganda. You cannot tell me that Arsenal has better players than Man City. If you see, no, let me put my point across.
Mimi sijasema hivyo, nimesema the team is evolving.
If you see the Man City playing, the team that is playing has equal strength the team that is at the bench.
Unaongea hivyo na Akanji akianza hapa unaumwa na kichwa.
But everyone, no, okay.
Doku leo amewekwa sub ukaanza kuteta.
Do you know why? I can't just is games to play, not games of high intensity.
Na si the same thing we are saying with our players.
No, but nyinyi, no.
Nketiah is not a game for high intensity because huyu kijana bado ako 21.
Okay. Okay, you played against Sheffield.
He has not been proven. Hakuna season amefunga bao 10 kwa EPL.
No, you played against Sheffield. Mkaka your first fixed 11.
Si ndio?
Why? That's Sheffield United.
We are competing for the league.
That's Sheffield United.
The margin of error ina ni 0 point, si ndio?
You already scored 4 goals in the first half and really?
Alafu imagine sasa hiyo yenyu ni fixed 11, cause imagine maplayer wawili waumie.
Yes. Exactly. That was my question.
Tuseme tu Saliba na Marquinhos hapo nyuma nani waumie.
Saka,
Ati Marquinhos, Magalhaes.
Ah, sorry, sorry.
Magalhaes.
Magalhaes, Gabriel
Si tuko na Tomiyasu na Jurrien Timber. Kijana amerudi form bana.
Saa ngapi na pewe playtime? Utajuaje ako form?
amecheza
Utaona Arteta akilia.
Si amerudi, bado he's not much fit kucheza 90. But akiumia atafesiwa in.
No, my question is Saka ameumia.
Kiwior bado, Kiwior kwanza ni center back.
Sikiza.
Huyu jamaa ana shine left back hivyo.
Sawa, Kiwior I know he can play center back.
Eh.
Sina shida na hiyo. My question is, na kama Kiwior ni center back, eh? Substitute kwa Saliba. Hii left back ipewe wenyewe kina Zinchenko.
Wewe nikuulize, unajua mnaongea, unajua uko na propaganda hapa na sitaki kubali.
Wapate play time. My question was, no, my question was, Saka ako injured. Sawa. Odegaard asiumie. Saka ako injured na ama tena hata asiumie, Trossard ameumia.
Martinelli.
Mtaplay nani?
Saka na Trossard ameumia. Trossard hata sahii aanzi. So anaumia akiwa bench. Huyu atumiss sawa.
Like
Mtachezesha nani?
Issue hapa Jesus anaweza cheza hapo kwa Saka.
Who will be confident kuweka Jesus hapo na Jesus hana stats of reason?
Start za nini?
Because he has not been playing.
Si kwanza amekuwa injury, kwani ukiwa injury unacheza game?
Hapo ndo utaona Havertz ameambiwa cheza right wing.
Hapa saizi cheza right wing.
Hapo ndo utaona ameambiwa cheza right wing because this is Arteta favorism.
Mi kitu najua whoever has Saka na amchezeshi game, hiyo ni like kuwa na Mo Salah na akose kuanza game. The same thing na Foden.
No, hatujasema usianze.
Foden hii season anaanzishwa kila game. Kwanza hii season Foden has been more important than De Bruyne.
Hatujasema asianze. Do you know the reason? Foden tunaweza mwanzisha akiwa wing na amalize akiwa katikati. Kwa nini hiyo space ameacha pale itakuwa mtu mwingine? You get me? Saka ameanza akiwa wing, atamaliza akiwa wing.
Jiju anaingia katikati kudu, tuko na watu enough katikati.
Hakuna, no, to give another person, there's another person who can play at the wing. Eh? Unaweza pea huyu mtu hapo ajiprove. Already mshaongoza 2-0 or 3-0.
Bro, nikuulize, nikuulize, nikuulize.
Unapea mtu chance ajiprove. Fixed 11.
Cheki. Nikuulize.
Wewe unajua Liverpool sasa is suffering from what?
Si usikize, nisikize.
Liverpool is suffering from what?
Nisikize bro.
Several injuries of the first 11.
Nini?
Hiyo ikiwakuta tunaokota huko chini.
Ni sawa? Ah.
Trust you me.
Hakuna kitu kaa hiyo.
juu hata
Nikuulize, tuko na Odegaard hapo 10.
Trust you me.
Sawa, unataka Saka aingie hapo kudu? Odegaard mwenye nimekwambia has the most chances created in the top 5 leagues.
Pumzisha Odegaard. Ashajiprove first half.
Tukipumzisha Odegaard, Saka hachezi 10.
Pumzisha Odegaard. Cha Saka acheze 10.
Kuna Pablo Vieira ako bench. Kuna Emil Smith Rowe ako bench.
Saka arudi 10. Eka Jesus pale.
Kufanya nini Saka 10 na tuko na Smith Rowe 10?
Smith Rowe uzeni huyo kijana. Hata mngeacha aende loan loan.
Huyu hatuwezi uza.
huyo hata
Haezi uzwa.
Anaharibikia hapo sasa.
Haezi uzwa, alikuwa injury. Haezi uzwa.
Na si alipona?
Na si ndio hata ukipona kwani unapewa chance tu ingie hivyo boss. Kama Thomas Partey tulikuwa tunadhani hata kurudi injury aingie game.
Sisemi aanze game. Sisemi aanze game.
Jorginho amemweka bench.
Mimi sisemi aanze game.
Sai Chelsea wanaangalia Jorginho wako like tulimuuza kwa nini? Unaona? Eh?
Mimi sisemi aanze game. Mimi sisemi aanze. Give him a chance. Dakika 75, dakika 65.
Na si amekuwa akipewa?
Game zenye tumekuwa tukishinda 3-0, 4-0, 5-0. Si subs zilikuwa chapo hata dakika ya 60. Sub tano. Tunatoa Saka, tunatoa Martinelli, tunatoa kila mtu, watu wote wanaguza game. Kwanza hata jana, unajua tulifika dakika ya 20 tukiwa 1-0, niko like, ah, sijazoea hii maneno. Sasa dakika ya 20 tunakuanga 2-0, 3-0 hapo.
They win the league by building the talents.
Tuongelee game ya jana, tuongelee game ya jana.
Game jana pia.
Ramsdale alianza
Yeah.
Ramsdale.
akafanya blunder.
Effects za bench, effects za bench. No, si blunder. Effects za bench.
He's not much fit.
Hiyo blunder na pia Arteta, sipei.
But uliona save zake second half.
He is good. That guy is
Yeah, alifanya
Alijiredeem vibaya sana.
very good. That guy is very good.
fiti.
Kwanza ile shot ya Tony. Hey.
Mi hata nakwambia aje.
Hiyo ingeingia na wewe jamaa utudharau.
Mi ningekuwa Arteta, that should be my number one goalkeeper.
Ay,
Yes.
Me, I disagreed. I disagreed when Ramsdale was being benched. But after the last 2 months watching Raya, I think tofauti ya Ramsdale na Raya, the Tony save, I don't think Raya makes that save.
See, no, angalia, judge that guy with the last game ya jana.
I don't think Raya makes it. 'Cause alifanywa hivyo. Si Porto.
Poto.
Porto alitufanya hivyo, like positioning yake iko suspect, unaona?
Raya is an experienced goalkeeper.
I think huyo jamaa ako na height ndio, but ball ikishalupiwa hapo, unaona venye upenda kusimama hapa mbele ya 18 hapo. Ay, hiyo ni shuku, but kwa crosses ako sawa.
Aokote. Ndio nakwambia I love Ramsdale. Ramsdale ni mzuri. He used to play for you guys even before mjue mambo ya Raya. He was very good.
But point ni si mambo na kupeana playtime.
But mkaacha kumpea play time.
Nilikuambia
Jana alitumia first half kuomba.
the goal of the team is to evolve, to get better. Full stop.
That's not evolving.
No, yeah, Arsenal
Hiyo ni kuevolve.
You are just having a fixed lineup.
it's not evolve.
Hiyo ni kuevolve.
Evolving ni ile yenye mnaweka leo
You're just having a fixed lineup.
Inamaanisha the player does not need you.
huyu, kesho huyu mwingine anacheza. But ya Arsenal ni
The definition of evolving is Man City. Full stop.
Nikuulize, bench ya Man City saa hii ikicheza ingekuwa separate team on its own, they win the league.
cause
Exactly.
Unaona? Mbona hamtaki tufikie hiyo level yenyewe mko?
Exactly. Sasa mtafikaje?
Upate pia sisi bench yetu inaweza
No.
utafika aje na kila
Hao
compete for the league.
siku mnaweka the same people?
wengine ambuild.
Like sahi hata game next unajua first 11 yote.
Exactly.
Point, acha ni tumalize hii kitu na point moja simple.
Favorism. Shikilia Brayo.
Hiyo tunakataa.
Hiyo imeisha.
Point moja simple before we move on to the next topic. This is it. Na sirudii point na sitaki kusikia maneno mengine.
Ah, we jigambe, jigambe umalize twende.
The gap between the bench players and the starting lineup, kuna places iko level na kuna places iko suspect. Like Trossard, Martinelli, hao wako sawa, wanaweza kuwa level the same.
Ni hiyo tu peke yake, hakuna pali ingine.
Lakini sub no, nimekupea example bro. Ngoja nimalize.
Havertz get here.
Havertz na Jesus level ni almost the same.
Same.
Shida ni inaingi Odegaard, Smith Rowe almost the same. Fabio Vieira, Thomas Partey na Jorginho level ni the same.
Tomiyasu. Tomiyasu Kiwior. Tomiyasu Kiwior.
Unaona? Tomiyasu, Kiwior, hiyo level yote ni the same. Unaona? Shida inaingilia tu pale kwa Saka. Saka akiumia Nelson, unaona? Hapo kuna drop off. Hapo ndio place kuna drop off.
No.
Na mi hata Zinchenko ndio amekuwa akiperform, but
No, hakuna drop off. Nikwambie kwa nini? Because nani Jesus anacheza right.
No, but tukisign Jesus alikuwa namba 9.
Pia nani hucheza right?
Nani?
This guy huyu ingia sababu ya Martinelli anaitwa nani?
Trossard.
Trossard hucheza right pia.
Ni sawa. Anyway, that is the point I'm trying to make. Na hii tushamaliza. Tunataka kufika hiyo level yenye mtakuwa mnaangalia bench yetu, commentator anasema venye anasemanga akiwatch game ya Man City.
Ni sawa. I'm very sure tutafika hiyo level because those players you are seeing at the bench, they are all going. Next point.
Ni sawa, tutawauza tupate pesa, tusign hao wenye mnaogopa tukisign.
Next point, mtaside nine.
Anyway, Champions League football.
Mtaendea Jackson.
Bayern walishinda finally.
We expected Bayern to come back strong with the Muller effect.
Kwanza wako na machungu, niliona jana walichapa mtu 8.
With the Muller effect.
Hey, jana.
But I think Bayern, kitu naangalia Bayern, the problem is not the coach. The problem is the players.
I think the problem is the coach.
The problem No, listen, listen, listen my point.
For me, even hata mimi naona coach.
Listen my point. Sijamaliza. My point is these players don't want this coach.
They are down tools.
So they choose the games to lose and the games to win.
No, actually ilikuwa imefika point.
Bayern wanakuanga nako katabia.
Yeah,
Yes, obviously.
Kwani wao ni Chelsea?
Obviously.
ilikuwa imefika hiyo point ile time yenye walikuwa wana lose. Hizo time huko kocha hakuwa anaweka Kimmich game.
Uh-huh.
Unaona, like na hizo Kimmich kaa yuko, hizo game wanacheza venye wanataka.
Niliona kuna game alitoa Kimmich sub half time, niliona huyo jamaa amejua.
Yes.
Niko like the last time Kimmich alikuwa substituted ni kaa alikuwa under 18.
No, do you know why he's substituting him? Because Man City has interest on Kimmich.
Hata kuna game hajaicheza.
So he thinks Kimmich will go. Obviously, and I think Kimmich will go.
Hata Barcelona wanamtaka but okay,
Hata Barcelona wanamtaka. Kimmich is not sell.
Si akuja Arsenal.
Ah, kufanya nini?
hapana.
Wewe unamtaka Man City afanye nini?
Hawafiki bei.
You want to waste a talent. You want to waste a talent.
Mwanajua mnaongea ni Arsenal.
No, atakuja kucheza wapi?
Arsenal iwezi.
Sasa hatuna madeni, bro.
Atakuja kucheza wapi?
Sasa tunalipa 105 cash up front.
Hatuongelee mambo ya pesa, hatuongelee pesa. Atacheza wapi?
Sio jamaa amesema hatuna do.
Atacheza wapi?
Imagine tu.
I'm imagining.
Rice, Kimmich, Odegaard. Imagine tu, alafu tuendelee. Hata usiongee, baki ukiimagine.
Sasa nani ameenda bench? Nani ameenda bench?
Ah, si ni Jorginho.
See yourself. You are wasting your Jorginho Smith Rowe at the same time na Partey.
Partey hata tunataka kumuuza.
Because of Kimmich effect only.
Si ndio? Si hiyo?
Unaona?
Hiyo ni
But naona Kimmich na Rice game yao haiwezi ingiana.
Area kuja Man City, sisi tunampea playtime. Sisi tunampea playtime.
anatoa nani? Anatoa nani? Si hata afadhali aende Man U.
Sisi hata De Bruyne ka bench.
Akienda Man U atacheza position zote.
No, we still need Rodri to rest.
Nani?
Kimmich.
We still need Rodri to rest.
Yeah, Kimmich.
Ah, siende Man U. Tutaoza.
Lakini hata Kimmich ukisema aende Arsenal, like ukiangalia ka Rice anacheza game gani? Yake like game yake si anakuanga tu ametulia. Na Kimmich game yake ni yenye anaenda fast. Like ukiangalia hawa watu wawili wazipatana.
Anyway, PSG pia wakachapa mtu. Mbappe akawabeba.
We expected Mbappe to carry them as always. Hiyo ligi si itakuwa ya McDonald's ama?
Man City steamroll. Farmers League.
Next KFC wa tumepropose. Hiyo season ya 2027.
Farmers League, but PSG I think Mbappe akihama ataenda Real akuwe na reality check kubwa sana. Venye amezoea kujibeba ligi so huko.
I think he will flop at Real.
Hata naona hiyo like akienda huko hiyo timu wanaiharibu.
Mi sioni akiflop.
Let me tell you why he will flop.
'Cause having like this, uko na Bellingham hapo, ako na hiyo
Okay, where will he play? Where will he play?
Si namba 9.
kiburi yake. Uko na Mbappe, uko na Vinicius.
Yeye ndio anaanza 9.
Like ebu ona team
Let me tell you one thing. The reason he will flop. We have Vinicius there and we have Rodrygo.
and Bellingham.
We have Jude Bellingham. Those guys are proving themselves. There's no way utaambia nani amake run zake hapo behind the defense na apeane assist. He will try to score as always, amezoea.
Si obviously na si the same, si the same thing na ni wape ile comparison ya Benzema, Bale na Cristiano.
Sasa Mbappe atapata ball saa ngapi?
Sale Bale si ndio alikuwa the last one kujoin hiyo trio. Benzema akaacha kushine, like kazi yake akakuwa more of the assist provider. Si the same thing na sahi Real watafanya the same thing.
Si alikuja, si Benzema alishine after wametoka.
Itabidi Bellingham ama Rodrygo pia aanze aji diminish kiasi ndio msee mwingine ashine.
No, hawezi nini. Wewe ulisikia nani venye alisema?
Juu hamwezi kuwa na focal point 5 kwa team.
No. Ulisikia Magician venye alisema?
Nani?
Magician.
Magician ni nani?
Huyo Ancelotti alisema hivi, the best player in the world is Vinicius Junior. The second best player is Rodrygo.
Na si juni wake. Na si juni wake.
The third best player is no, yeah, Rodrygo.
Rodrygo wa Man City ama oh Rodrygo. Oh.
The third best player is Jude Bellingham.
Na si ni juni wake.
No, si
The minute Mbappe atakuja, hiyo hierarchy ita change.
kitu moja acha nikwambie Real. Real hawezi kubali kiburi ya Mbappe. Juu itaharibu team. So Mbappe akikuja hapo, acha nikwambie Mbappe akikuja hapo ajiambo kama player.
But si washamnunua. Na si itabidi ajihumble bana, hii ni Real.
Because acha nikwambie you are dealing with Brazilians, you are dealing with Brazilians who can dribble from box to box and score.
Unajua PSG hakuna mtu anamheshimu.
Plus amekuja hapo alafu
Sijui kama unaelewa. Hao wasee wakiamua wakupei assist, wakupei.
na the same
Watafunga.
Wanakunyima na washine.
season kuna huyu kijana walibuy Endrick, namuita hivyo.
Wanakunyima na washai.
The same anakuja hiyo Real bado.
Yeah. Endrick ni striker.
Yeah, he's a striker.
But ni mtoto kitambo ameendevu kwanza ajae.
But
Mi ningekuwa Mbappe, Heri hata ningeenda Arsenal.
of course anakuja akiingia kwa team.
Si asha confirm, so hii ni water, it's water under the bridge.
For real, heri hata ningeenda Arsenal.
Anyway, Man City almost got knocked out by Leipzig.
You want to win the golden almost.
Thoughts? Ilisha 1-1 bana. Na hata Vinicius hiyo game bahati yake ya kupewa red.
Real.
Unaongea Man City.
Oh, nimesema Man City.
Yeah.
Mpaka
Ashindwa Leipzig.
Hebu nitokeni kwa system. Mama ni juu nimevaa blue.
I'm like Man City.
But hiyo game Real like walikuwa wamelemewa kidogo.
Wameponea.
Eh, hiyo waliponea.
Na Vinicius akashika mseivi na kupewa kadi.
Yeah, na nasema hiyo Real in general hiyo game.
Vinicius. Na kuna player wa Leipzig alisema ingekuwa player wa Leipzig amefanya hivyo, hiyo ni direct red.
Yeah, ingekuwa red card.
No. Let's have this discussion.
Which is true.
I think the FIFA rules, kuna FIFA rules hatujui.
Kama gani?
Zenye uko in the backroom discussion.
If you are a big team, you get favored.
Because yeah, I don't see how Vinicius hakupata kadi pale. The same thing happened in Caicedo in England.
But umesema big
Casemiro.
But angalia nini ya Casemiro.
teams alafu unataja Caicedo. Caicedo anachezea team ndogo bana.
No, si mambo na big team. There's this, yani tunaangalia ni kama matajiri wa club. Yeah, kuna discussion inaendelea yenye hatujui. Can you see Champions League, it is back to normal?
In what way?
The big teams always qualify.
To the quarterfinal stage ama?
Exactly. PSG, Man City.
Na si hiyo ndio inafaa kuwa like you kwanza hata sahii like PSV sijui wanafanya nini hapa. Okay, but
Hata Arsenal. Like hiyo si kitu wamezoea.
this unasikia disrespect. Si lazima tukuwa tumezoea, but bro, quality inajionyesha.
But
Quality inajionyesha.
I saw tuko round of 16.
Quality kwa EPL, not Champions League.
Inajionyesha anywhere. Unadhania tumefika hapa na fluke? Eh? Jibu swali.
Ni timu mmepatana hapa kwa barabara.
Hatujafika hapo fluke.
Hebu imagine next mpatane na Bayern.
Kwani hizo timu tunapatana nazo kwa barabara si ikuje kwanza? Mi nataka hiyo Bayern mnashinda mkisifu hapa.
Hebu in case though Porto inawatoa, but by chance mqualify.
Msee,
I wish chance.
Eh?
while we are shooting this, listen, listen, let me address the nation.
Porto wana lead 1-0.
Tumeshoot kitu Sunday. Leo nimeenda kanisa msee, nimeombea Porto. Pray for Porto. Pray for Porto.
Porto wana lead 1-0.
Ni sawa? Wacha wa lead.
Those guys wako na mzee Pepe, wako na mzee Pepe pale nyuma.
Wacha wa lead.
Huo mzee atawa lead
Sisi kama Porto.
Hatuogopi wazee.
in defense.
Sisi kama Porto.
Hatuogopi wazee.
Sisi kama Porto.
Like
Hiyo second leg.
Najua mtakuwa hapo mmekaza nyote.
Hiyo second leg si lazima tucheze.
We shall be here.
We can park the bus.
wanakuja defense, then mkuje nyinyi wote wawapige counter moja wamalize game.
We shall be here. We shall be here. Mi sisemi hiyo game itakuwa rahisi. Hiyo game hata inaweza kuwa tough kuliko ya jana na Brentford. Tunaweza ishinda 1-0 ama 2-0.
Nawaombea tu msipate injuries.
1-0 haiwezi qualify, but 2-0.
Nawaombea tu msipate injuries hiyo game.
Obviously.
Na Dortmund we qualify. Atletico?
Yeah, I think Dortmund beat PSV. Hiyo game iko? Si Dortmund ahead ama?
Yeah, they're leading 2-0.
Bwana director, confirm to us.
Dortmund ahead 2-0.
They are ahead 2-0. Okay.
They will definitely qualify.
Atletico Inter.
That's a very tough game. Inter wako mbele 1-0.
Inter,
That is a tough game.
But we are going to
Hiyo game unajua hata inaweza isha 0-0. Eh? But they are two tough teams to play against.
Yeah, I see Atletico qualify. I don't know why. I just see Atletico qualify.
They are home.
Yeah, they are home.
Itategemea how they show up. Game ni 90.
'cause jana Atletico wali lose.
The game ni 90.
But Inter are very tough team to beat because they are the second favorites to win the Champions League this season after Man City.
Barcelona, Napoli. Exactly. Oh, with the current form of Alexis Sanchez from Arsenal.
Barca Napoli.
Barca Napoli.
Barca.
I think Barca should go home.
Mi naona Barca wakishinda.
You're for Barca to win, Barca. Mi ndio tiebreaker.
I'm for Napoli.
Eh?
I'm for Napoli.
I go with Barca.
Napoli, have they been good enough?
This season hawako kaa last season.
They are not good enough. They are not good enough. But Barcelona is terrible enough.
But hii ni quarter final. Mnajua hii ni round of 16 bana.
Which Barcelona are you talking about?
Mnajua mnaongea ni kama tuko group stage.
Unajua Pedri aliumia. Gavi ameumia. De Jong aliumia. Which Barcelona are you talking about?
But hiyo si timu yote bana. Si kuna Yamal hapo, Lewandowski ako na experience,
Gundogan is there.
Raphinha aliumia.
Gundogan yuko.
Who is good? Good hata game za juzi anapotea bana.
Raphinha yuanza game. Hmm?
Eh, Raphinha hii si alikuwa na injury. He is the first 11, my friend.
Anyway, mi niko sure if Barca want to win that game, they'll win.
They want to win that game.
Mm.
Ngumu sana. Their midfield is haiko.
Anyway, basically
Pedri amerudi.
Alirudi lini? Game ya juzi yako.
assuming venye mmesema Dortmund qualify, Atletico or Inter qualify, Barca qualify, Arsenal or Porto qualify.
Pedri ako injury. Aliumia juzi juzi.
Hiyo prediction, Arsenal Porto, who do you have?
Porto.
Hi Porto.
Aya, tuende na Porto just for argument's sake. Tuende na Porto wamequalify. Alafu kuna Bayern, PSG, Real na City.
Man City.
So that will mean Porto and Dortmund will be the two weakest links tukienda quarter final.
Yes.
Cause draw ni Friday, si ndio? Na hapo na hiyo draw ni open.
And even
Unaweza cheza na timu ya England ama timu mlicheza nayo group stage.
Hata Napoli Barcelona weak opponent.
hiyo like hizo naona zenye zinapita hapo haziendi next stage.
Napoli.
Actually acha nikuambie.
Si umetoka tu kusema sahi Barca wako na injury kibao.
Eh? Acha nikuambie. Acha nikuambie kitu. Hizi timu zinacheza hii week, they are weak zote.
Actually, juu ukiangalia hizo zingine Man City, Real,
Zenye last week ndio big team.
Ni sawa.
PSG,
Nasema ni the best right back.
Tunaongelea Europa.
Kwenda.
Liver washa qualify. Nani mwingine West?
Roma, Brighton. Roma walipigwa
Washa qualify.
Hiyo ni Conference League ama ni Europa?
vibaya sana. Ah, oh, Conference.
Sio first leg.
Europa kulikuwa Aston Villa.
West Ham walichapwa, Aston Villa walidraw.
We, koja Europa si ni first leg.
Eh, ni first league round of 6.
Mbona unasema Liverpool qualify?
5-1. 5-1.
Na ni kwa wanakuja Anfield, hii Anfield yenye imewalemea.
Magic happens.
Unataka kusema nyinyi na Sparta ni the same level of team?
Magic happens. Magic happens.
Magic yenye you happen Anfield ni corner taken quickly. That is the only magic that happens at Anfield.
Wewe usisahau kuna PSG ilikuwa inaongoza 4-0.
Fine.
Wakaenda Camp Nou wakapigwa.
Hiyo game ilikuwa fixed. I swear.
Kuna fix.
I remember that game. Hiyo game ilikuwa fixed.
Neymar effect. Neymar effect.
Mzee, hiyo game ilikuwa fixed.
Ndio maana walitoka naye huko.
Hiyo game ilikuwa fixed.
Neymar effect. Ndio maana walitoka naye huko.
Hiyo si ni ile game Suarez alipiga nje ya box, ile one touch? Hii yenye imeshinda Luis Diaz leo.
Yeah, ile.
Nje ya box mzee, top corner.
No, achana na hiyo bao ya Suarez. Kumbuka bao ya Iniesta. Kisigino kutoka touchline. Mimi hata hiyo bao sijaamini venye iliingia mimi.
Msee, mimi naonanga hiyo game ilikuwa fixed, lakini
But hiyo ya Liverpool
It was not fixed.
PSG hapo hiyo siku hawakulala.
Inaitwa Champions League.
Hawakulala. Anyway, this is the beauty of the beautiful game.
Inaitwa Champions League. Twende Europa bana.
Europa si tushamaliza, nani wengine wamebaki?
PSG si
kulikuwa na Leverkusen kidogo wa lose game yao ya kwanza this season.
Manze Leverkusen wanajituma.
how close?
Walidraw, walitoka 2-2.
Na ligi hawajalose?
But hawajaipigwa from this season everywhere kwa ligi kapa everywhere.
They are still unbeaten msee. Unajua hii ni 36 games unbeaten in all competitions. 36. Hiyo ni basically two games ligi nzima ishe.
So in the event kwa tutafute friendly na watu wajiprove kabisa.
Na unajua hata
They are good.
msee, mnajua mnajiona mkiwa.
Ah bana.
Mnajua nataka hivi, sawa?
Treble winners. Treble winners.
Nataka hivi.
Saa hii kila timu inajigrade na sisi.
Liverpool, Leverkusen wafike Champions, wafike Europa League semifinal. Wakutane na Liverpool.
Washinde.
Na juu tunataka Klopp aende new retirement na mauchungu.
Washinde.
Leverkusen washinde.
Sisi tushinde Champions League.
Sawa? Hiyo na mshindi.
Tukuje tupatane na wao. Tupatane na Super Cup.
Eh?
Tutawapiga.
Super Cup.
Tutawapiga.
Maybe wagu amefuta coach.
Kwani coach ndiye atacheza, tutajua.
Eh? Anyway, tumalizie hapo ama mko na point nyingine?
But West Ham wana struggle.
West Ham mimi sijui.
So walitoka tu.
Freiburg
Walipigwa.
West Ham walipigwa 1-0.
walipigwa 1-0. But si walikuwa away.
Wata come back.
Yeah, walikuwa away.
But sasa tutaona the bubbles, bubbles, bubbles
Will they come back? No, they had everybody.
West Ham
They had
zikiinuka
sasa wana struggle kidogo.
everybody.
Paqueta. Anyway, this is hii ni inaitwanga pata potea. Quarter final stage, man. Whoever wins, whoever wants it more on the day wins.
Lakini hizi
So ni kujituma. Hapo ndio una gain experience.
game za Mayolo zinaumiza Brian bana, yuko hizo game, achana hizo game.
Juzi
Mimi nangojea FA.
afai tu ana comment hapa kama spectator.
Acha niongojee FA.
Eh, msee.
But
Yaani kutoka November mjapanda ndege mkienda anywhere.
Wanapanda tu basi. Wanatoka training ground to Old Trafford.
Wanapanda tu basi Old Trafford alafu matrain kwenda huko Leicester.
Next season.
Next season gani?
Hii inakuja.
Si last season mlisema next season.
Nasikia kwetu walikuja mguu. Ni hapa.
Walivuka road.
Anyway.
Anyway, on that note, anyway, Champions League draw itafanywa this Friday for the quarterfinals. Hapo ndio tutajua mbivu na mbichi.
After Arsenal wamepigwa.
So see you next week. Don't forget to like, share and subscribe. Hapa leo nimekuwa na fan wa Man U, the not so mighty Manchester.
Brian Manchester. Kiburi FC.
Kiburi ni wewe. Eh?
Fuego here. Bye.
Turus, see you.